Kibali cha kuweza kuonana na ninyi. Kiukweli nimefurahi sana
Naam, naam.
na naamini tu Mungu atatupa neema na zaidi na zaidi ya kuweza kuonana tena na tena.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ziko tafakari ambazo tuzitafakari kwa pamoja, tuzitafakari kwa pamoja. Kama unaandika somo, andika tu, andika tu. Usipojionesha huwezi kuonekana popote.
Kwa kweli.
Usipojionesha huwezi kuonekana popote.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyosema, nitatumia muda mfupi sana kama sio mwingi. Lakini kwa nini nimesema usipojionesha huwezi kuonekana popote?
Mm.
Watu wengi sana tunaweza tukawa tuna kitu ndani yetu ambacho Mungu amekiweka kwa makusudi yake mwenyewe na kwa ajili ya mapenzi yake mwenyewe, na hicho kitu kinaweza kikawa ni faida ya watu wengine, lakini ukikaa nacho mwenyewe, amini usiamini, hicho kitu hakitaonekana na wewe mwenyewe hautaonekana.
Naam. Ndio, ndio. Naam. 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 Naam, naam.
Basi kwa kusema hivyo, nitaomba tusome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15.
Timotheo wa pili sura ya pili na ule mstari wa 15 anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Amen. Jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
mtendakazi asiye na sababu ya kutayari,
ukitumia kwa halali neno la kweli.
ukilitumia kwa halali neno la kweli.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana
Jiepushe na maneno yasiyo na maana
ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa nini nimezungumza kujionesha? Unaweza ukajiuliza kwamba ni kujionesha wapi yani?
Mm.
Yaani tukizungumza kujionesha, yani maana yake ni kwamba niwe nakuja kwa Pastor Albert hapa najionesha, nione sasa mtu wa Mungu.
Mm.
Ni hivyo kwamba nimekuja kujionesha hapa, nione sasa, nione.
Mm. Mm.
Au mtumishi fulani nimekuja kujionesha, nione.
Naam.
Haijamaanisha hivyo. Maana yake kujitahidi kujionesha kwanza ni jitihada.
Mm.
Ni jitihada za kupambana kuhakikisha unaonekana.
Naam. Naam.
Maana yake ni kwamba unatumia nguvu zaidi kutaka uonekane. Haleluya.
Amen.
Jitahidi kujionesha. Sasa unajionesha kwa nani? Unajionesha kwa Mungu, lakini pia unajionesha kwa watu.
Naam, naam.
Lazima iweko jitihada ya kujionesha kwamba mimi ni mtu wa namna hii, ni mtu mwenye mtazamo huu, ni mtu ambaye anapendezwa na hali iwe hivi, ni mtu ambaye natamani jamii iwe hivi, ni mtu ambaye nataka mambo yawe hivi, lakini nimekusudia kuishi hivi.
Ndio. Ndio. Naam. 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 Ndio, ndio. Naam, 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 naam.
Na sababu ya kujionesha inaweza ikawa ni ipi?
Ndio.
Maana yake sababu ya kujionesha ni kuwataka wengine waishi kama wewe.
Naam, naam, naam. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani huwa na propaganda nyingi sana.
Sana sana.
Usije ukashangaa wasanii kuanza kusuka nywele. Wasanii wa kiume wanasuka nywele.
Mm.
Wasanii wanaamua kunyoa yaani mnyoo fulani hivi wa kumuuzi mtu wa Mungu au kukera.
Eh.
Yaani unakuta mtu amenyoa hapa kichwa au tukabaki tu nywele tu hapa kama kuku.
Mm. Eh.
Bwana apewe sifa.
Kama jogoo. Mm.
Halafu mtu huyo ni maarufu.
Eh, hapo natoboa na heleni kabisa huyo natoboa.
Mwingine anatoboa hereni, mwingine anafanya namna yoyote, halafu anatokea kwenye jamii, anatokea kwenye skrini, anatokea kwenye video, anatokea kwenye mahojiano, anatokea kwenye vyanzo fulani vya habari.
Eh. Kioo cha jamii. Eh. Naam.
Lengo lake anataka aonekane.
Naam.
Halafu akishaonekana, ile roho, ile spiriti, ile akili ianze kuwashika wengine. Ndio maana kuna watu
Kweli.
Kweli.
Kuna watu wananyoa kama Diamond. Kuna watu wanavaa kama anavyovaa nani?
Zuchu.
Manake huyu mtu amejionesha kwamba mimi navaa sketi fupi, maanake ni kwamba nataka jamii kubwa ivae sketi, na kwa kipande kikubwa wale wanaojionesha kwa shetani wanaweza.
Naam. Naam. Wanapambana.
Wale wanaojionesha kwa shetani wanaweza.
Kweli.
Lakini cha ajabu sisi watu wa Mungu hatuwezi kujionesha au hatuwezi kuonesha kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Paulo akamtaka Timotheo ujitahidi kujionesha.
Amen. Naam. Naam.
Maana yake ni kwamba utumie jitihada nyingi, utumie nguvu nyingi kujionesha kwamba watu wote walitakiwa wavae kama mimi, waishi kama mimi, wanene kama mimi.
Naam.
Yaani uwe na ushawishi wa namna fulani kwenye jamii ya kwamba maisha ndio haya.
Kweli.
Lakini kwa kipande kikubwa sisi tumefeli. Tumeshika utakatifu wa kuuficha kwenye maboksi. Yaani hautaki hata kujionesha wewe ni mtu wa namna gani. Hata kwa ndugu zako hautaki kujionesha wewe ni mtu wa namna gani. Hautaki kujionesha wewe ni mtu wa namna gani. Yaani watu wanashindwa kuelewa wewe ni mtu wa namna gani au ni kitu gani ulichokishika. Ndio maana unachukuliana na mtu wa aina yeyote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuchukuliana, zamani mimi nilikuwa najua labda kuchukuliana na mtu fulani hata kama ni mlevi, mzinzi, ukaonae tu pamoja, nilikuwa najua kwamba sio shida. Lakini nikaja nikasoma kitabu cha Ufunuo mstari mmoja anasema kwamba kwa kuwa wamlizia yule mwanamke kahaba. Kumbe kitendo cha kumlizia wewe hutendi, wewe hautendi, lakini unamlizia mtu anayetenda mambo kama hayo.
Over.
Kumbe bado hilo nayo ni hatia, bado hilo nalo ni kosa. Maana yake ni nini? Haujaonesha mtazamo wako ya kwamba mimi sipendezwi na maisha haya, na yamkini hata awe anajua.
Naam. Naam.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Au anajua kabisa kwamba hapana, lakini haya maisha, kwa sababu zamani watu wa Mungu tulikuwa tunaogopeka sana. Mimi nakumbuka zamani hata mlevi alikuwa akipita sehemu anaimba nyimbo za ajabu ajabu, alikuwa akifika kwa watu waliookoka ananyamaza. Anapita kimya kimya kabisa pale, anaenda kuimbia mbele. Nini? Alikuwa anajua hii familia imeokoka.
Naam.
Maanake hii familia imejaribu kujipambanua ya kwamba haikubaliani na uovu.
Naam, naam.
Haikubaliani na uovu. Mara kadha wa kadha, hata mimi kule mgodini kule, kwa sababu kule inafika kipindi tunafanya kazi na watu wa aina nyingi sana. Sasa unakuta mwingine labda wameajiri pale labda na mtu anavutaga sigara, kwa sababu zile kazi za kule chini na kwa kipande kikubwa ofisi ndio anazifanya. Ila anachoshukuru Mungu, akiniona tu kwamba mchungaji leo anakuja, yani hata kama alikuwa na sigara anaanza kutafuta sehemu pa kuificha. Yaani anaanza kutafuta sehemu ya nini pa kuificha ile sigara, yaani asionekane kabisa. Na mwingine akasema mimi naenda kula jojo ili nikiwa naongea na mchungaji ile harufu isifanyeje, isitoke, asije akagundua nini.
Isitoke.
Angalau kana kuwepo kahatua kakujionesha kwamba mimi ni mtu ambaye sikubaliani na mtazamo huu. Usiogope kujionesha wewe ni mtu ambaye haukubaliani na mtazamo mbaya, hata kama ni katikati ya ndugu zako, katikati ya rafiki zako, katikati ya wale uliosoma nao. Jaribu kujionesha kwamba mavazi haya ninayovaa ndiyo mavazi unayopaswa na wewe uvae, lakini hicho kimini unachovaa kwa mtazamo wangu na kwa maisha yangu sikubaliani na hicho kitu. Na yeye anatoka anajua kweli huyu mtu sio mtu wa namna hiyo. Siku nyingine anaweza akaja kwako amevaa kwa adabu. Kwa sababu gani? Umejionesha. Paulo akamwambia jitahidi kujionesha umekubaliwa na Mungu. Maanake yale unayoyatenda jamii iwe inayaona yako sahihi. Haleluya. Yaani jamii inayokuzunguka iwe inayaona yako sahihi. Lakini pia jamii inayokuzunguka iwe na kujua wewe ni mtu ambaye unamcha Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa kipande kikubwa namshukuru Mungu. Zamani nilikuwa na ndugu wengi sana wakuja nyumbani kwangu, wengi sana. Yaani walikuwa ni wengi, akija huyu anakuja huyu, anakuja rafiki yule, utasikia tu hey, mjomba, mami, kwa lugha yetu mami, Nalizao yeye kama, yani nakuja hapo kama sasa mjomba. Yaani mjomba wa mbali na anakuja kwa namna yake anayotaka yeye. Sasa na kwa sababu mimi Mungu alinipaga moyo tu wa namna hiyo, sikuona shida. Lakini baada ya kuokoka wokovu huu, idadi ya wageni wa hovyo hovyo nyumbani kwangu wakapungua.
Amen.
Lakini pia hata anayekuja pale nyumbani anajua utaratibu wa huyu mtu. Kwanza lazima tukafanye maombi, lakini pia sitakuwa na uhuru wa kufanya yale mambo niliyokuwa nikiyafanya zamani. Kwa sababu zamani mimi walikuwa wanakujaga babu zangu, babu, nipeleke basi kwenye kapombe leo kidogo. Basi unaona sio shida. Unasema Yesu ameokoka, mimi si nimeokoka, mimi kikubwa sinywi. Unamnunulia pale bia anakunywa na wala huoni shida. Nini? Nilikuwa nachukuliana na watu wa namna yote. Nilikuwa sijajionesha kwamba mimi sasa sio mtu wa picha ile, sio mtu wa tafakari ile. Lakini baada ya kuingia kwenye wokovu, yani automatically wokovu huwa unatutenga nao
Amen.
hata usipowaambia. Waliposikia tu nimekuwa mchungaji, afu wakija kuangalia hivi niko mtandaoni napinga ubaya kwa nguvu ile, walianza kupaepuka nyumbani. Yaani walianza kupaepuka nyumbani. Na hata yupo kakaangu anatoka na kuja mimi. Akija pale Kahama utakutana tu mtaani. Sema kumbe umo kama umo. Sema mbona hujaja nyumbani? Anasema bana sijui ni nini, anaondoka. Lakini changamoto ni nini? Anajua akija kwangu nitamsomea faili lake kwamba 1 2 3 haya sipendezwi nayo. Kwa hiyo kujionesha, kuokoka, kitu ulichonacho ndani yako usikifiche.
Naam.
Jitahidi kujionesha. Lugha nyingine, jaribu kukionesha kile kilichoko ndani yako.
Naam.
Nataka nikwambie hata kule makaburini watu wamekufa wakiwa na plani nyingi sana. Wamekufa wakiwa na ndoto nyingi sana. Wamekufa wakiwa na mipango mingi sana. Kwa nini hawakuitimiza mpaka wakafa? Hawakujaribu kukitoa au kukionyesha kile kilicho ndani yao. Mimi naamini kabisa kila mtu anapozaliwa hapa duniani Mungu anakuwa ameweka kitu chake. Na kitu hicho kinaweza kikawa kiko tofauti na mtu mwingine.
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana mtafiti mmoja wa mambo akasema kwamba tangu dunia kuumbwa kila mtu huwa anakuja duniani na identity yake au utambulisho wake. Akasema ndio maana hata mtu anapozaliwa, amini usiamini, watafiti walifanya utafiti wakagundua kwamba fingerprint tangu dunia kuwepo hazijawahi kufanana. Yaani hata wale binadamu ambao waliokwisha kupita kabla yetu, kila mtu ana fingerprint yake. Dunia nzima, kitu ambacho yani kila mtu ana fingerprint yake. Maana yake nini? Kila mtu yuko tofauti na mwingine. Maana yake ni kwamba kila mtu anaweza akawa nacho kitu ambacho mwingine hana, lakini hicho kitu hakijaonekana. Kwa sababu gani? Huyu mtu hajataka kukivumbua au kukionesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui inaeleweka. Kama sipoeleweka mtanisamehe tu watu wa Mungu.
Eh.
Uzuri mimi ni mtoto wenu.
Eh.
Kwa hiyo sina shida sana.
Eh.
Sina shida sana. Ila najaribu kuzonesha tafakari zangu ya kwamba tujaribu tujitahidi kujionesha ya kuwa tumekubaliwa na Mungu.
Ah, nitajitahidi sana baba.
Halafu ni kujitahidi. Ndio maana leo hii kuna watu wengi sana, hata unamkuta hata kanisani yupo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ila huwezi ukamkuta, yani kuna kipande fulani hivi amekishika. Kuna kipande fulani hivi amekishika, hamna. Lakini je, unajiuliza huyu mtu akipo kitu ndani yake? Huyu mtu kipo kitu ndani yake, lakini hajataka kujionesha. Mimi napenda sana slogan ya mzee ya kusema kwamba mimi siamini kama kuna mtu ambaye hawezi. Mimi siamini hicho kitu. Na mimi kweli ninasadiki kwamba siamini kama kuna mtu ambaye kweli kabisa yeye hawezi. Mimi naamini mtu yeyote akiamua kulikomalia jambo fulani atafika mahali anapotaka kwenda. Mimi nachomshukuru mzee au nachomshukuru baba, mimi ni mtu ambaye amekuja kunitafasiria mimi ni nani. Kitu ambacho babangu Mbarikiwa amekifanya kwenye maisha yangu, amekuja kunitafasiria mimi ni nani. Kwa sababu kweli hapo kale tulikuwa tunaabudu, lakini kama nilivyojaribu kuzungumza baadhi ya maisha ambayo tulikuwa tukiyaishi, yani tulikuwa tunaishi maisha ambayo tu ni ya kiholela. Yaani wewe imada tu unaenda kanisani, Lakini sikujua ndani yangu kuna lipi. Lakini baada ya kuja kuonana na mzee, na mimi nilitamani kuiga sana kwake. Ndio maana mimi huwaga siogopi kuiga chochote. Yaani siogopagi, na Biblia inaniambia igeni imani yangu, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ndio maana mimi sikuwahi kufikiria kama ninaweza nikaimba imba. Sikuwahi kufikiria kama naweza nikaimba kabisa eti nyimbo. Yaani ni moja kitu ambacho hakikuwagemo kabisa kwenye akili yangu au kwenye ufahamu wangu. Lakini baada ya kumfuatilia mzee, nikasema kwani mimi hivi siwezi? Nikaanza nikaimba Dunia Simama Nishuke. Nilianzia wimbo wa Joshua. Nikasikiza mzee wimbo ule wa Joshua. Bwana alimwambia Joshua, nitakuwa pamoja na wewe. Nikamsikiza, alikuwa anampongeza harakati za Magufuli. Mimi nikasema kwani na mimi siwezi? Kuna kijana pale mpiga kinanda, nikamwambia Mwalimu Yakobo, kwa nini huwezi ukanipigia wimbo nani beat ya namna hii hii? Na mimi niimbe tu, kwa sababu yeye aliwaimbia mashujaa wengine, na mimi nimwimbie huyu shujaa. Nikaimba, nilipoimba nikashangaa nimeimba na nimeimba kabisa. Nikaimba. Nikasema kumbe inawezekana bana. Nikawezekana, na mama alipo kaposti kakaenda. Basi nikamshukuru Mungu. Hatua nyingine tena nikajaribu nikaimba tena wimbo mwingine. Nikaimba, sio niliimba wimbo gani? Maana nyimbo zangu ni tuchache tu tunahesabika. Mzee hata nyimbo zake hazikumbukagi. Au anashangaa kama nasikia siku unapigwa wimbo mpaka anasema kwamba na huu ni wa kwangu. Kwa hiyo mzee amefurukuta sana, amejaribu sana kujionesha. Amejaribu sana kukitoa kile kilichomo ndani yake. Nikaimba tena wimbo mwingine. Nikaja nikaimba tena wimbo mwingine, nikashangaa. Sasa kwenye kuimba mimi nilikuwa naimba, lakini nikaja kushangaa kuna watu wanaanza kunielewa. Kuna watu wanaanza kunielewa. Na siku moja napita pita hivi na faida, nikakutana na maskari usiku. Wakatusimamisha. Wale wanaokaguaga magari usiku. Akatusimamisha hivi, baadaye wakatuambia washa taa, nikawasha taa. Sasa yule akaja yule mkubwa wao mle akatuangalia. Baadaye akasema, wewe ni mchungaji wewe eti? Hafu tena nyinyi mwakumbuka. Akawaita wale maskari wenzie. Afande, njoo. Hawa ndio wale jamaa walioimba ule wimbo ambao nilikuwa nawaonesha. Ule wimbo wa Dunia Simama Nishuke. Basi sasa mimi nilikuwa nimekaa kinyonge pale kujua hapa nakaguliwa sasa, na mimi ikabidi nibadilishe na kagia kidogo kwamba bana, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Basi tu asikia akasema, majamaa yanaimba haya. Yaani ameimba wimbo fulani hivi. Yaani aisee, ule wimbo naupenda sana, nimesha download na usikilizaga mpaka kwa familia yangu. Haya bana mchungaji, kazi nje, safari njema. Kale ka wimbo akakunifanya hata nikaguliwe makosa. Nikasema kumbe kwenye kufurukuta furukuta huku unaweza ukajikuta umetokea kwenye kaeneo fulani hivi. Lakini kila kitu kama ningekibakiza ndani yangu, maana yake kisingeweza kuonekana popote. Kwa mimi namshukuru sana Mungu kwa hatua hiyo. Lakini ni nani aliyenifanya kuwa hivi? Aliyenifanya kuwa hivi ni Pastor Mbarikiwa. Mimi nilikuja Kikosi Kazi nikiwa sina mpango wa kuwa mchungaji, nikiwa sina mpango hata kwamba nitahubiri injili. Mimi kwanza nilikuwa najuaga, nilikuwa nikiwakuta watu wanahubiri hata mtaani, nanunulia ka speaker kwamba hebu ndugu yangu nimeguswa sana injili yako, pita ka speaker ka 200,000 na kuja namwekea pale. Kujenga makanisa, nimejenga jenga makanisa mengi sana nilipokuwa kule ACT. Kwa sababu Mungu tu hicho kitu alikiweka ndani yangu cha kutoatoa sana. Lakini sikuwahi kufikiria kama ninaweza nikapiga hatua hii nyingine tena, hata akaweka hili wazo au kusudi lilomo ndani yangu. Babangu ndo alikuja kunitafasiria kwamba hapana, ninaweza nikapiga hatua hii au ile. Maana baba alikuja kunitafasiri mimi ni nani, na ndipo sasa nikapata nguvu au ujasiri wa kuanza kujitafuta mimi ni nani na natakiwa nifanye nini na inatakiwa niishi vipi. Lakini kote huko inapita kwenye njia ya kujionesha.
Amen.
Mtu wa Mungu, tutafute kujionesha.
Amen.
Hata ile ya mzee kutuambia kuhubiri, muda mwingine anaweza akawa amelenga tu kujionesha. Na kuna baadhi ya watu kweli wamejaribu kuhubiri, kuna kanamna fulani hivi ambako wanachukuliwa na jamii. Lakini ukiwa na utakatifu wa kujifungia peke yako, yani utakatifu tu wa kwamba Jumapili nitaenda kanisani, Jumatano nitaenda kanisani, halafu niko tu pale nahudumia familia, au niko tu pale ninafanya jambo fulani, lakini ndani yako Hakipo kitu chochote cha kimungu ambacho hata majirani hawakujui. Nimekwambia kwamba kuhubiri au kujionesha ni sawasawa wasanii ambavyo wanafanya jambo fulani, ili jambo wanataka lifanane au jamii kubwa ifanane na wao wanavyoishi. Ndio maana, ndio sababu ya kujionesha. Lakini sisi watu wa Mungu hatuwezi kujionesha. Hatuwezi kukitoa kile kilichomo ndani yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi naingia Kikosi Kazi, mtu wa kwanza nilimfahamu ni pastor kwa klipu za kuhubiri. Mimi sikujua hata naimbaga. Lakini mtu wa pili kumfahamu alikuwa ni Pastor Herbert. Kwa nasema, huyu dogo ni wapi huyu? Mbona jamaa yani akisimama hivi kwenye simu, yani alikuwa anaongea mpaka unaweza kusema ila huyu mtu. Sasa nilipokuja kugundua ni mbegu ya Mbarikiwa baada ya kusema kwamba mtoto wa simba ni simba, mtoto wa Mbarikiwa. Hapo nikasema kumbe. Ndo nikaanza kumfuatilia vizuri sasa. Lakini mpaka nakuja kumfahamu, sijakufahamu wewe, maana yake wewe hauonekani.
Kweli.
Maana yake wewe hauonekani. Bwana Yesu asifiwe.
Jifungia ndani.
Ndio maana kwa hiyo tunapojionesha, tunapofanya hivyo ni kukionesha, na kitu kama hicho ndicho kikaniambukiza na mimi. Ndipo nikakichukua nikasema, kumbe kuna maisha haya tena, kumbe kuna uwezekano huu. Baada ya kumuona mtu ambaye yuko mbele yangu, na mimi ndo nikafanyeje? Nikachukua kile kitu. Kwa hiyo bila kujionesha utaendelea kubaki vile vile, utaendelea kubaki nyuma, utaendelea kuwa mtu wa namna ile ile. Lakini Mungu aliweka kusudi ndani yako ya kwamba liko kusudi umelibeba, na hilo kusudi Mungu ameliweka ndani yako kwa ajili ya jamii kubwa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nikafikiria sana ya kwamba nijitahidi kujionesha kwamba nimekubaliwa. Nimekubaliwa na Mungu lakini pia na wanadamu. Kumbe ziko jitihada za kumuonesha Mungu kwamba, yani kwamba Mungu unafanya kitu ambacho unataka Mungu tu akuone kwamba mimi Mungu natamani niwe pale, na hatimaye Mungu anaweza akakuona katika harakati hizo. Ndio maana harakati nyingi za baba yetu Mbarikiwa unaweza usizielewe. Ila mimi namuelewa sana. Mimi namuelewa sana. Kote anakojaribu kupita, mimi namuelewa sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, cha msingi na kikubwa sana ni kujitahidi kujionesha. Na mimi nimejaribu kufurukuta furukutapo kidogo. Jaribu kufurukuta hapa na pale, lakini unaona basi sasa hivi kuna maeneo nilifika sehemu nikakutana na mchungaji mmoja, alikuwa na mke wake, akamwita mke wake, mama fulani njoo. Njoo, huyu hapa ndio yule kijana niliyokuwa nakwambia sasa. Nikaanza kushangaa tu pale na chama. Akasema, yani aisee, hongereni sana, hongereni sana. Yaani mimi nawafuatilia sana. Akasema mimi ni mchungaji wa kanisa fulani. Basi nikabaki tu namshukuru Mungu, lakini nikasema kama nisingeweza kujionesha onesha hata kufurukuta furukuta hapa na pale, japo vita ni kubwa na sifanyi kwa kiwango kile, lakini bora angalau natokeza kidogo hata kapua, natokeza kidogo hata kamkono, wanakuweko watu ambao wanakuwa wanafanyeje, wanaelewa. Nilienda pale redioni pale kufanya interview. Kuna baada ya ule wimbo Dunia Simama Nishuke, kuna mwandishi mmoja akawa ameuona, akasema mchungaji yuko hapa Kahama? Nikasema nimesikia wimbo wako bwana, nataka nije nikufanyie interview. Nikasema basi haina shida. Lini? Akasema njoo kesho. Nikasema haina shida. Nikaenda pale. Kweli nilipoenda pale, yani nikajaribu kuzungumza naye kidogo, nikajaribu kuzungumza naye, lakini kwa namna ambavyo nilivyoweza kuzungumza naye, kwa sababu ilikuwa ni interview kama ya dakika 30. Alipiga ule wimbo wa Dunia Simama Nishuke, lakini pia na ule wimbo wa Hatutaelewana Dunia. Na yeye alinifahamu kwa ule wimbo wa Hatutaelewana Dunia. Sasa nilivyokuwa nazungumza hivyo, nikawa naongea point fulani, sababu akaniuliza kwamba sasa nyie, hii huduma ya uimbaji ikoje? Yaani unawezaje kufanya huduma ya uimbaji na huduma ya uchungaji? Nikamwambia ndugu, kwanza hebu tengua kauli. Katika Biblia hakuna inaitwa huduma ya uimbaji. Sasa pale nikajaribu kumfafanulia, nikamwona tu kama yani mpaka yeye mwenyewe akawa anashangaa zile fafanuzi. Lakini baadaye akaja kuniambia, unasemaje sasa hawa watu ambao unakuta ni waimbaji lakini hana kanisa, anaenda huku, anaenda huku. Huyo mtu unasemaje? Nikasema huyo ni chokola wa kiroho.
Sasa zile kauli zilizokuwa nazitumia pale, mimi najua ni kauli ambazo nina copy tu na kupaste, yani baba ndo aliwaita machokola. Kunguru, yani kunguru shefu, mimi na copy tu na kufanyaje na kupaste. Natumia tu majibu yale yale. Lakini niliacha gumzo sana kwenye ile redio. Na nilipotoka pale nilipotaja namba zangu za simu. Yaani ile interview tu ikanipatia mshirika. Lakini bado kuna mchungaji mmoja akanipigia simu. Akasema, mchungaji, nimekufuatilia sana. Yaani nimekufuatilia sana na mpaka nimeingia kwa YouTube channel yako. Akasema mimi niko maeneo ya Chela, lakini ni moja ya makanisa ambayo tuliojikata kutoka EAGT. Sasa najaribu kufuatilia, nimetamani sana niwe chini yako. Sasa nikaomba tu utaratibu. Akawa ameweza kwa masuala ya usajili, akasema bado tunashughulikia. Naona ndo kitu ambacho kilimrudisha nyuma kidogo. Lakini mpaka mimi nikajiuliza, yani kama tu nimesema tu haya machache, watu wamenipigia simu kuuliza kanisa kufanyeje kupata mshirika, mpaka na mtu mwingine ananipigia kule. Nikasema kumbe tunaweza sisi hapa watoto wa Mbarikiwa tukawa na mengi sana ya kuiambia dunia, ila tukakosa pa kusemea au tukashindwa sisi kuyaonesha. Kwa sababu mimi pale nakwambia 100% nilitumia tu elimu hii ambayo niliyofanyeje, niliyopata na aka ka ujasiri, lakini watu wakakipokea kwa kiwango kile. Maana yake ni nini? Kumbe tusipokionesha hiki ambacho tumeshakwisha kukipata, hata kama tukipata na kingine na kingine na kingine, tutaendelea kuwa wale wale. Tutaendelea kuwa wale wale. Mimi namuomba sana Mungu anishike mkono, lakini pia hata wewe Mungu akushike mkono.
Anze na mimi.
Usije tukabaki tu kwenye ile ile hali ya utakatifu ambao tumebaki nao sirini.
Anze na mimi huyo Mungu.
Baba yetu ni mfano bora ambao amepambana kwa namna nyingi sana.
Naam.
Amefurukuta kwa namna nyingi sana sana. Mimi hata nilipokuwa nashuka tu pale Dar es Salaam, nimeshuka tu hivi. Basi unapita tu fili, hakuna hata mtu anayekujua. Lakini mzee ukienda naye Mwanza, kuna watu tulikuwa tumesimama tu pale feri. Akaja mzee, Mbarikiwa, bila shaka ni wewe. I say, yani umekaa tu hivi, tumeenda kujaza pale sheli mafuta, mtu anakuja. I say, leo nimewaona live. Mwambie basi nataka niwasalimie. Yaani unaona tu kwamba yeye mzee amefurukuta, amekionesha kile kilichomo ndani yake. Kile kilichomo ndani yake amekitoa kwa dunia. Je, sisi tumefikia wapi? Tuna hatua gani? Maana yake ni kwamba kile ambacho hata kile ambacho tulichokwisha kukinyonya bado hatujakipeleka kwenye jamii. Bado hatujakionesha kwenye jamii. Lakini pia hatuna hata jitihada za kujionesha. Unaposikia jionyeshe, maana yake ni jitihada zako wewe. Yaani kwamba Mungu amekulizia, lakini wewe mwenyewe binafsi lazima uwe na jitihada za kujionesha.
Naam.
Na mtu mwenye jitihada anajionesha na anaonekana na watu wanaanza kumfuatilia. Wako watu leo wanaiga hata nani mtumishi Sifa. Wanaiga namna, I say, najifunza sana kwenu nyinyi mabinti. Nini wamejaribu kukionesha kile kilichomo ndani yao. Lakini sisi tukibaki na utakatifu ambao ni wewe tu unaojua, wewe tu na watoto wako, kwamba mimi naenda kanisani na juma ngapi, hakipo chochote ambacho kinachoonekana. Lakini pia hata kwa kiongozi, lazima kiongozi ujaribu kujionesha hata kwa kiongozi, mimi ni moja mtu ambaye anayefanyaje naye kuelewa. Kwa sababu nakuta tu mtu mwingine, mimi nilishawahi kuambia kabisa kwamba hapana, yani kabisa hata kama ni kiongozi, samani kwenye mioyo ya watu inatofautiana. Wako watu kabisa hata asipokuja kanisani, hata kama ni Helbert, anaanza huyu mtu vipi? Mtu wa Mungu sijakuona ibadani leo. Nini? Anaona kabisa kwamba kuna eneo huwa anamuona yupo, lakini kwenye eneo ile hamuoni tena. Lakini kuna mtu mwingine akiwepo hata asipokuwepo, unaona hadi mbona ni ile ile tu, hakijabadilika chochote yani. Kwa hiyo nini maana yake? Huyu mtu amejaribu kujionesha ya kwamba mimi niko pamoja na wewe, mimi nafuata maelekezo yako, mimi najifunza kwako, mimi napiga hatua 1 2 3. Kwa hiyo ni jitihada za kujionesha. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini tusipotaka kujionesha tutabaki kuwa watu wa namna ile ile. Na mimi namuomba Mungu anisaidie sana, anisaidie sana. Na mimi lengo langu, hata jana nilisema, mimi kiukweli moyo wangu natafuta wokovu. Yaani moyo wangu natafuta wokovu. Najaribu kupambana kwa hapa na pale.
Lengo tu nipate kujua au nipate kujua wokovu. Na hata hapa mimi nimekuja nina maswali na mzee ambao nitamuuliza. Jana sikuongea naye, lakini nina maswali yangu ambayo nitamuuliza mzee. Na pia ndio sababu, kwa sababu kuna kipindi hapo katikati ambacho kimepita nilikuwa kwenye hali fulani hivi ngumu sana. Nilikuwa kwenye hali fulani hivi ngumu sana. Lakini nikajua bila shaka huyu mtu ambaye ametoa majibu mengi ya maisha yangu anaweza akawa na majibu ya swali 1 2 3. Sijajua anaweza akachukulia ni madogo, lakini kwangu we jua, ukimwona mtoto anabeba chombo kinamshinda, we jua nguvu zake ndo zinakomea pale. Hata kama ulikuwa unamuona ana umri mkubwa, ila akishindwa akakwambia baba nisaidie hapa, jua nguvu zake ndo zimekomea pale. Kwa mimi namshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ninajaribu kutafakari na sioni sababu ya kunirudisha nyuma. Kweli sababu ni nyingi zinaweza zikawepo, lakini mimi ninachojua tu jambo moja ya kwamba wokovu umekuwa msaada mkubwa sana. Yaani ukitaka uendelee na imani lazima upime pia faida uliyoipata. Kweli yanaweza akaweka mambo mengi ya kukurudisha nyuma, lakini kinachokufanya uendelee mbele na imani au na safari ni ile faida. Ni ile faida. Kwa sababu mimi ukija kuangalia sasa hivi kuna kipindi naingia kwenye imani, hata wazazi wangu mimi tulikuwa tuelewani kabisa. Lakini nikaendelea kuwafafanulia mara kadha wa kadha mpaka wakafikia kipindi fulani hivi wakaelewa. Na kiukweli hakuna mtu ambaye hapendi mama yake au baba yake au ndugu yake asiokoke. Na muda mwingine tunamwaga kukaa mbali nao kama tunaona wana madhara kwenye imani. Ila kama hana madhara ya kunitoa kwenye imani, mimi sionagi sababu yoyote ya kukaa mbali naye. Kwa sababu kama atatumia nguvu kubwa kuiokoa dunia, hata Yesu alisema injili lazima ianzie Yerusalemu. Kama atatumia nguvu kubwa ya kuokoa watu wengi, lakini bila kujalisha hawa ndugu zangu ambao nimekuwa nao, kaka yangu, si dada yangu, mimi natumiaga nguvu kubwa mno. Nguvu kubwa mno. Yaani natumiaga nguvu kubwa mno kujaribu kuwavuta huku, kwa sababu najua jambo lolote, mtu yeyote hata kama kwenye maisha ya utafutaji akitoka kwenda kutafuta, mara nyingi unamkuta tu kwamba natafuta ili wazazi wangu waishi vizuri, ili familia yangu iishi vizuri, ili angalau maisha yasiwe haya. Sasa akija kukipata kile, anarudigi nyumbani kwa furaha. Na akifika nyumbani utamkuta anamnunulia mzee kama ni kagari, kama ni kanini, kama ni kufanya chochote nini, anajaribu kurudisha fadhila kwa Mungu. Sasa kama tu vitu vya dunia hii, takataka tu hizi za dunia hii, mtu anafanya hivyo ili pia aweze kurudisha fadhila. Je, kuupata huu wokovu sio jambo la thamani? Je, nikiurudisha nyumbani na kuwavuta ndugu zangu kwamba jamani, mimi ni mtu ambaye nilikuwa natafuta lulu, sasa lulu nimeiona huku. Mimi nafikiri kwa uelewa wangu ni jambo jema sana. Ndio maana nimejaribu sana na hata huwa na mpango pale pale Katoro ambapo mimi nimekulia na ndipo lilipo shina la ndugu zangu wengi, pamoja na kwamba wananipiga vita, ila mimi nitahakikisha kama Mungu akinipa neema pale litakuwepo tawi. Yaani kwa sababu gani? Nikikumbuka maisha ambayo nimeyaishi kule nyuma kwa wazazi wangu, namna ambavyo walivyoweza kunivumilia kwa mapungufu mengi, basi ni jambo la heri sana pia hata wao wokovu ukifika nyumbani mwao. Ndio maana alipokuja mzee niliwapigia simu wazazi, nikamwambia mzee amekuja. Mzee amekuja bwana, si nini? Nauli atoa, sema nauli nawatumia. Lengo nikitaka kwamba hiki kitu nilichokipokea na chenyewe kiingie kwenye mili yao. Na hiyo ndio inaweza ikawa shukrani kubwa sana kwa Mungu kwamba mimi nilikuwa sababu ya wazazi wangu na wenyewe kupata huo wokovu. Hata kama nitafanya maendeleo mengine, lakini kama wataendelea kuishi maisha ya uholela ambayo yatakawapelekea wapate hasara nafsi zao, itakuwa ni hasara kubwa sana. Kama Mungu ameniokoa nitajaribu. Lakini pamoja na kufanya hivyo, kadri inavyozidi kutumia nguvu kuwaleta huku, ndivyo inavyozidi kuwa vita kubwa. Yaani imefikia kipindi, kwa mfano kama sasa hivi tangia mzee atoke kule, kama mimi sijawasiliana na wazazi, baada ya maneno yale kuyasikia kule na vita walionipiga, niliongea na mzee tu, kamwambia mzee, tutaelewana kama wokovu huu mkiuelewa, lakini kama mtakuwa sababu ya ninyi kuniumiza, nitakaa mbali na ninyi na hamtaamini macho yenu. Na kweli tangia umenani nikawa nimeachana nao. Kwa sababu gani? Ninachojaribu ni kukilinda hiki ambacho kilichomo ndani yangu, asije mtu mwingine akakitwaa.
Lakini kama watavutiwa na mfumo huu, mimi nitafurahi sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa namna hiyo ili kujaribu kukionesha kila kitu kizuri, kile kizuri ambacho tulichonacho. Kuna baadhi ya watu hata Yesu alipowaponya aliwaambia msifanyeje, msiseme. Lakini kwa furaha iliyokuwemo ndani yao walienda wakiyatangaza yale maneno. Nini? Wanajaribu kuonesha ule uzuri ambao Mungu amewaonesha wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo mimi shauku yangu sana, namuomba sana Mungu anipe kupiga hatua mpaka nihakikishe kwamba kila kilichoko ndani yangu nimekionesha kwa jamii. Ndio maana najaribu kufurukuta hapa na pale, hapa na pale. Na kwa kipande kikubwa kule nime kidogo kidogo wachungaji, yaani kidogo mpaka sema sangona niita naandikiwa kibarua ya kwenda kwenye kikao na kwenye sijui kuna nini, sijui kwenye walinialika kwenda kwenye sijui kwenye nini ya wachungaji. Sasa alafu mimi hawakuniweka kuwa msemaji, hapo ndio nilipochukia. Kama yaani mimi nikawasikize tu ugorogoro. Kama angeniweka niwasikilize wao ugoro wao na mimi waje wanisikilize wa kwangu, tungeelewana. Sio tu nifike tu nikae tu pale basi niwasikilize tu, nikasema hapana. Yaani mimi nitaendelea kufanya ibada mpaka watakapoona nafasi ya kwamba wakimaliza kuongea na mimi nitaongea hapo hapo nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najaribu tu kumwomba Mungu anisaidie niweze kupiga hatua sana. Lakini zaidi ya yote nijitahidi kujionesha. Kile kilichoko ndani yako usipokionesha utakufa nacho. Una sauti nzuri ya kuimba, ila na kuhakikisha usipojitahidi utakufa nacho. Una uwezo mkubwa wa kuhubiri, una uwezo mkubwa wa kushuhudia, ila usipojitahidi kukionesha utakufa nacho. Jitahidini kujionesha ya kuwa umefanyeje, mmekubaliwa na Mungu, lakini pia na wanadamu.
Sikia mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nimalizie tu hapa mstari, nisome tu hapa pa mwisho hapa. Sina maneno mengi sana, maana tu hata mama mwenyewe nilijiuliza ni mgomee, nikasema kumgomea mkubwa sio vizuri. Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Anza mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na ule mstari wa kwanza nasema, na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani.
Malkia wa Sheba akasikia habari za Sulemani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini nimesoma huo mstari? Nimesoma huo mstari ili utupe kujitafakari sana. Kwa sababu nilipata fundisho kubwa sana kupitia huo mstari. Malkia wa Sheba yeye alisikia habari za mfalme akiwa mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akiwa mbali akazisikia zile habari za mfalme. Ndipo akachukua hatua ya kufanyeje? Ya kumsogelea. Endelea kusoma tu mama, nilikuwa najaribu kufunua kidogo hapo.
Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo.
Juu ya jina la Bwana akaja kumjaribu kwa maswali ya fumbo.
Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana,
Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana.
ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alipomfikiria Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichwa mfalme asimwambie.
Ndio. Ndio.
Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani
Akaona hekima yote ya Sulemani
na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimama
na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani kwake na watumishi wake walivyokaa na kusimama
kwao wangoje wake
na kusimama kwa wangoje wake na mavazi yao Na wanyweshaji wake,
na mavazi yao na wanyeshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia.
ndiyo roho yake ikazimia.
Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako, lakini mimi sikusadiki habari hizo,
Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako, lakini mimi sikusadiki habari hizo,
hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu.
hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu.
Tena tazama, sikuambiwa nusu.
Tena tazama, sikuambiwa nusu.
Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia.
Wewe umezidi kwa hekima, umezidi kwa hekima. Ndizo kweli habari nilizozisikia, wewe umezidi kwa hekima. Ehe.
Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote.
Heri watu wako. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini nimesoma huu mstari? Nimesema kwamba tujitahidi kujionesha ya kuwa tumefanyeje, tumekubaliwa. Lakini kitu cha msingi sana, kitu cha msingi sana, wale watu walio karibu yako wanakuonaje? Kwa sababu mimi niwaambie jambo moja, tunaweza tukawa na majina au tunaweza tukajionesha kule nje sisi ni watu wa aina fulani, lakini wakitusogelea ni wa aina ile. Lakini hapo Malkia wa Sheba, habari nilizozisikia, kumbe nilisikia habari nusu. Habari nilizozisikia nilihubiri, nilisikia habari nusu. Lakini hawa watu wa karibu yangu hasa wananichukuliaje? Na hapo ndipo ulipo msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wetu, mimi nimeshuhudia watu wengi sana, watu wengi sana. Na ninamwomba sana Mungu anisaidie. Wengi wetu tunaishi maisha tofauti sana na yale ambayo tunayoyaweka kwenye public. Yale tunayoyaweka kwenye mitandao yanakuwa ni maisha tofauti sana. Nimesema tujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu na wanadamu. Lakini wale watu wa nyumbani mwako, ndio mimi huwa najifunza jambo kubwa sana kwa mama. Hakuna mtu anayemheshimu mzee kama anavyomheshimu mama. Na mama ndo moja mtu wa karibu yake kuliko sisi sote. Lakini kama mzee angekuwa anasimama hapa, yako mambo ambayo hayaelewi. Sasa huyu mzee anawachimba tu hapo, mimi namjua, waniulize mimi. Lakini ukiaja kuangalia maisha ya mama, yeye ana nidhamu kubwa kuliko hata sisi. Unajua mara nyingi mtu anaweza akaona kuheshimu ukiwa mbali naye, lakini mtu akikusogelea hivi, akikusogelea anaweza asikikute kile alichokiona, na mara nyingi inakuwaga hivyo. Yaani mimi Isaac unayeniona hapa, si ndio? Unaweza kusema jamaa yuko moto sana. Lakini ukija kuishi na mimi, wanaokaa na mimi ndo wanaojua umoto wangu vizuri sasa. Au ubaridi wangu ndo wananijua vizuri. Unaweza kuona fulani ana hatua kubwa, yani fulani. Lakini ukija kumsogelea sasa karibu, ukaanza kukaa naye, mpaka unasema huyu mtu kumbe bado kwa kiwango hiki. Mimi hayo nimeyashuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila cha msingi, msingi unaanzia ni wewe pale ulipo, kuanza kutengeneza msingi ambao ni imara. Ndio maana Malkia wa Sheba anasema ni kumbe hata niliyoyasikia ni nusu, ila nimekuja karibu yako, nimeangalia mfumo mzima, mtindo mzima wa maisha yako, formula nzima, namna unavyoishi, kumbe hata nilioambiwa ni nusu. Anasema ndizo kweli habari tulizozisikia. Maana yake ni kwamba sisi kujionesha kwetu kunaweza kukawa kuko tofauti na Biblia ilivyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa na jina kubwa sana kule nje, lakini watu wakikukaribia hawakikuti. Na ndivyo kilivyo hata kwa wachungaji wengi, kwa manabii wengi. Wewe unaweza ukamwona fulani yani yuko fire, fulani yuko hivi, lakini watu kabisa wa karibu yake ukiwasogelea vizuri, unaweza ukasikia vitu vingine mpaka masikio yakawa yanawasha, sema hey, ni huyu, ni huyu nini? Kule nje ana jina kubwa sana, amejitahidi kujionesha tu kwamba mimi ni mtu wa namna ile, lakini hakujionesha katika Bwana, hakujionesha kuwa amekubaliwa na Bwana. Lakini misingi mizuri ya kujionesha ni ile ambayo inaanzia chini.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi namuomba sana Mungu Anisaidie kujionesha kwangu kuwe kuanzia ndani. Yaani kama akina Mama Meliki hawawezi wakanielewa, ni vigumu sana kuja kuwadanganya watu wa Dar es Salaam. Nitawadanganya tu hapa, lakini mkija kule Kahama sema hili jamaa hamna kitu. Na vitu kama hivyo vinaweza vikamvuta mtu. Siku moja nilikuwa namuuliza Eliji, kamuuliza Eliji, Eliji, wewe ulikuja huku kufanya nini kama? Mimi naulizaga kwa kweli. Unajua nilikuja kupiga hatua, sema umepiga hatua gani mpaka huu muda? Yaani mimi naona ndo unazidi kuchoka. Yaani umechoka yani. Kwanza nikamwambia mimi nakuona tofauti sana hata nilivyokuwa nakuchukulia zamani tofauti mno. Una fake sana maisha wewe brother. Nilimwambia. Nikasema kwa sababu unajua mtu akiweka pale kasimu pale kwenye kamera. Unajua huyu yani, lakini unapokuja kukaa naye sasa kwa ukaribu, unakuja mbona yani na hiki yani mbona vitu vingine hivi ni vya kitoto sana hivi. Yaani, lakini sasa kumbe sisi tunataka tujioneshe imradi tufanyeje tupate credit kwa watu, lakini kwamba tujioneshe ili Mungu atukubali. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, kila ulichonacho wewe kianzie ndani. Hata kama watasema una upendo, basi wale watu wa karibu yako wa nyumbani mwako ndio waanze kuona huo upendo. Bila shaka na Biblia inasema, Biblia inasema wazi kwamba yule asiyewapenda wa kwao huyo ni mbaya kuliko asiyeamini, tena ameikana imani. Yaani huyo anawekwa kwenye kundi kiasi kwamba hata mpagani ana wafadhali. Nini huyu mtu kumbe anafeki maisha, na ndo maisha wengi ya Wakristo. Tukiwa hapa kanisani ameokoka kweli kweli, ila ukienda nyumbani kwake, ukienda kukaa naye ndo unaanza kusema kweli kabisa sisi hatujafikia level ya kina Suleiman kwamba yani unavyoniona ndivyo unikute, lakini angalau tuanze kupiga hatua. Tuanze kupiga hatua. Mimi natamani niwe yule yani ambaye niliyesimama hapa, hata ukinikuta popote, kama jinsi ambavyo alivyo maisha ya baba. Mimi kwa kweli baba ananivutiaga kwa mengi sana. Yaani baba ananivutiaga kwa mengi sana. Kwa sababu yeye hivyo alivyo ndivyo alivyo. Nilivyokuwa namuona kwenye mtandao ukali wake, kumbe niliona nusu. Nilipomsogelea zaidi ndivyo nikafanyeje? Nikamfahamu. Jamaa fake maisha. Ila sisi tunaweza tukawa naishi maisha ya kufeki sana. Kufeki sana. Na unaweza ukawadanganya. Maana yake sasa unajua tapeli na yeye, hata wasanii wamekwambia kwamba wasanii sio kwamba wana maisha hao wanayoonyesha kwenye video. Ila wanawasukuma wengine wayaishi wenyewe wayaishi. Unakuta mtu anachukua hata video yuko kwenye gorofa kubwa, anaimba, anaendesha gari la kifahari, kumbe hata pikipiki hana. Maisha kwenye mtandao ukija kumsogelea unaweza kumbe tena maskini hivi. Yaani kumbe tena mpaka anaandaa kukopa mpaka na chai 2000. Sasa ila ukimwona kwenye mtandao anakuaminisha sana. Sasa na sisi tusiwe wasanii watu wa Mungu.
Amen.
Mimi huwa natamani niwe yule yule kabisa, yani yule yule. Na ndio maana mimi kwenye udhaifu nitakuonesha udhaifu kabisa kwamba nimeshindwa, yani nimeshindwa hapa ndo nguvu zangu za mwisho. Lengo nipate hatua ya kuanzia pale kwenda mbele.
Mm.
Lakini tukianza kufeki, mtu anayefeki maisha hata kifo chake ni cha kushangaza sana. Yaani kifo chake ni cha kushangaza sana, hautajua hata amekufaje. Tunasema kwamba anakufa kifo cha mende. Unajua mende style anayokufaga, unaweza usijue kama amekufa. Unakuta tu miguu tuko juu juu hivi, anafanya hivi. Unasema anashangilia huyu, anashangilia. Kumbe unakuja kupita hii, kumbe amekufa. Sasa ndivyo mtu anavyofeki maisha. Unakuta yuko spidi kwenye, yani unamwona kama yuko spidi kwenye wokovu, alafu unakuja kukutana na kitu kizito. Unasema huyu mtu amefikaje huku? Hivi kweli kuna uwezekano yani namna nilivyokuwa namuona kabisa anavyotuma klipu, anavyoonyesha mitazamo yake Facebook kule, amefikaje huku? Kumbe alikuwa na fake maisha. Alikuwa anajionyesha aidha kwa watu, aidha hata kwa kiongozi, ili aonekane kwamba bado yuko moto. Lakini matokeo yake unakuja kukuta hakuna umoto wowote, moto ulishazima zamani sana. Na kifo chake sasa ndo kinakuwa hivyo. Unashindwa hata kuelewa kwamba ameangukaje. Lakini mimi nikwambie mtu wa Mungu, tutafute ile nguvu ya asili. Kama Malkia wa Sheba amesikia habari za Sulemani kutoka mbali sana, akasema hamna, matapeli ni wengi, hebu nimsogelee. Amekuja kumsogelea, anakikuta kile kile kitu Ambacho alichokuwa anakitarajia. Tena anasema na zaidi ya hapo. Kwa hiyo kumbe watu wetu walio karibu yetu, tunapozungumza habari ya upendo, wawe wanasema hata hicho anachokizungumza ni nusu, huyu mtu ana upendo sana. Sisi watu wa karibu yake ndio tunamuelewa. Kwa hiyo tujaribu kujitahidi kujionesha kwamba tumekubaliwa na Mungu, lakini pia katika hali nzuri ya misingi mizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa mimi namshukuru sana Mungu kwa tafakari zangu tu hizo mama.
Na.
Najaribu tu kupiga hatua na namwomba tu Mungu anisaidie. Lakini kikubwa tu mimi imani hii imenisaidia sana. Yaani imani hii mimi imenisaidia sana. Kwanza mimi hata ujasiri, yaani mimi sasa hivi nashangaa hata ujasiri naokuwa nao ni wa ajabu sana. Yaani ni wa ajabu sana yani. Yaani ni wa ajabu sana. Kwa sababu ukija kuangalia hata hapo juzi juzi kuna mtu mmoja mkubwa sana, mkubwa sana. Yaani akikwambia anakudhulumu, anakudhulumu. Yaani akikwambia upati, upati. Sasa kazulumu pale watu wengi sana. Ila alipofika kwenye duara langu, kwa namna nilivyomshughulikia, hata yeye hajaamini macho yake. Kwa sababu mpaka yupo mtu mmoja anaitwa Mneki, Mneki kabisa, anaitwa Waja, kamdhulumu. Sasa na mimi nikajua tu moja kwa moja, lakini nikasema hapana, hatujapewa roho ya uoga na ujasiri ya uoga kwa kiwango hicho. Tajaribu kupambana. Nimepambana, hatima yake baada ya kwamba sasa nimuogope yeye, yeye ndo ananiogopa sasa hivi. Lakini wote huo ujasiri nimeupata wapi? Ujasiri wa kupiga hodi, yani sio kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, sio mkuu wa mkoa. Mimi naona tu jambo la kawaida, lakini mimi sikuwa hivi kipindi nakuja kikosi kazi. Yako mambo mengi ambayo nimejifunza, mengi sana, mengi sana. Yaani hapa nilipofika, mimi namshukuru sana babangu. Namshukuru sana kwa mengi, kanisaidia kwa mengi. Na naomba tu Mungu aendelee kunisaidia niweze kupiga hatua zaidi na zaidi. Na hata kama yako mzee mambo ambayo anaweza akaona kwamba sijafanya vizuri, yeye ajue tu kwamba mimi ni mtoto wake tu. Yaani mimi ni mtoto wake. Mimi ataendelea kuwa baba. Hata nilisema kule Karatu, mimi mzee hata akinikataa mimi nitasema tu ni baba, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho nimekipata huku kwake. Kuna kitu kikubwa ambacho nimekipata kwake. Yaani amenitafasiria. Yaani sikujua mimi ni nani, lakini amenitafasiria. Ni sasa mtu ambaye amekuja kuondoa, kukutafasiria kwamba wewe ni nani na unatakiwa uishije. Kwa mimi namshukuru sana Mungu kwa namna hiyo, lakini natamani sana uhalisia wangu uwe ule ule, na nijaribu sana kujionesha kwa nguvu ili niweze kuwa yule ambaye niliyetakiwa kuwa. Mimi niseme tu hayo machache, na katamani tu niimbe kawimbo kamoja, sijui mzee ataniruhusu. Niimbe tu kawimbo kamoja, maana sikuwa hata na mengi ya kusema. Mamangu alinikurupua tu, nikasema mama niache. Lakini sasa nikasema angalau niseme hata mawili matatu. Watu wa Mungu, mimi nawashukuru sana, lakini pia nimefurahi sana kufika hapa Dar es Salaam. Nimefurahi sana, na kwa kuwa nimepafahamu basi nitakuwa nikija Dar nitakuwa nafikia huku. Na isitoshe Mama Veda ametutengenezea mazingira mazuri sana. Yaani mimi jana nimelala vizuri sana. Mimi kwa kweli huwezi ukanilaza sehemu nyingine tofauti na hapo nilipolala nje jana. Yaani kwa sababu huku kuna joto. Au sasa hapa kuna kaupepo fulani hivi kanapuliza. Yaani unalala kwa neema zote. Na wewe kuja kushangaa wote wameshaamka, nikasema hamna shida. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Naomba niimbe tu huu wimbo. Niimbe tu huu wimbo. Simu yangu iko wapi?